Ni wasaa wa chakula cha ubongo, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo, twende ukafahamu mambo kadha wa kadha kuhusu tiba asilia. Leo kupitia hapa utakwenda kufahamu mambo mawili matatu kuhusu mti wa ukwaju. Naam, mti wa ukwaju ni tiba ya magonjwa lukuki. Mkwaju ni mti unaotoa tunda kwa jina la ukwaju, tunda ambalo huliwa sana, ila bahati mbaya sio wengi wanaofahamu kwamba ukwaju huko na matumizi kemkem mwilini. Kile wengi hawafahamu ni kuwa kabla ya dawa za kisasa kuanza kutumika, mmea wa ukwaju ulitumika kutibu maradhi mbalimbali mwilini. Kama wasemavyo, miti ni dawa. Mti wa ukwaju una faida nyingi, kuanzia mizizi, majani na hata matunda yake. Ukwaju uko na manufaa chungu nzima kwenye afya ya mwanadamu. Kwa mfano, majani ya ukwaju husaidia sana katika kutibu ugonjwa wa malaria. Ukwaju una manufaa mengi mno kwenye afya ya mwanadamu. Kwa mfano, majani ya ukwaju husaidia sana katika kutibu ugonjwa wa malaria, lakini pia majani ya ukwaju hutibu matatizo ya kuharisha damu pamoja na kutibu vidonda vya tumbo. Na ili uweze kujitibu magonjwa yote hayo, ugonjwa wa malaria, matatizo ya kuharisha damu, kutibu vidonda vya tumbo, chukua majani ya mti wa ukwaju, yachemshe, alafu kunywa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Kunywa kwa muda wa siku 6, utakwenda kuona matokeo yake mazuri. Lakini pia majani ya mti wa ukwaju pia hutumika kutibu fangasi. Pia majani ya mti wa ukwaju hutumika kusafisha kibofu cha mkojo na kutibu maumivu ya viungo. Hali kadhalika majani ya mkwaju yanapokaushwa kivulini kisha kupondwapondwa ama kusagwa na ukapata unga wake. Unga wake huo ukichanganywa na mafuta ya maji, alafu mtu akawa anapaka, husaidia kuondoa magonjwa ya ngozi na muwasho. Kwa upande wa magome na mizizi ya mti wa ukwaju, haya yenyewe yanatibu tatizo la kukosa choo. Lakini pia magome na mizizi ya mti wa ukwaju hutibu matatizo ya tumbo na tumbo kujaa gesi. Pia mizizi ya mkwaju ikitengenezwa vyema huwa na uwezo wa kutibu tatizo la mkojo mchafu, yaani UTI. Kingine, mizizi ya mti wa ukwaju husaidia sana kuzibua mirija ya uzazi. Hali kadhalika humpunguzia mwanamke maumivu wakati wa hedhi na kuimarisha tendo la ndoa. Pia unga wa majani ya ukwaju husaidia sana kwa wale wenye matatizo ya pumu, yaani athma. Na ili mgonjwa wa pumu aweze kupona kwa kutumia majani ya mti wa ukwaju, anapaswa kuchanganya unga wa majani ya mti wa ukwaju pamoja na asali. Kisha mgonjwa anatakiwa alambe huo mchanganyiko asubuhi na jioni. Hii itamsaidia kuondokana na changamoto ya pumu au athma. Chuma majani ya mti wa ukwaju, yaanike kivulini, weza ni ndani ama popote, lakini sio juani, mpaka yakauke kabisa. Yakisha kauka vizuri, saga safi upate unga wake. Alafu huo unga changanya na asali mbichi, alafu mgonjwa awe anatumia kulamba asubuhi na jioni, ama mara kwa mara kadri vile ambavyo ataweza. Changamoto ya athma ama pumu itakwenda kuondoka. Lakini pia inashauriwa ni vyema kila mtu, mimi na wewe na mtu mwingine, tukawa tunatumia juisi ya ukwaju mara kwa mara. Yashauriwa angalau tunywe juisi ya ukwaju mara 2 au mara 3 kwa kwa siku. Ama kwa hakika ukwaju uko na faida kemkem. Kupitia hapa leo nakupa orodha ya manufaa zaidi ya mti wa ukwaju. Naam, ifuatayo ni orodha ya manufaa makubwa ya mti wa ukwaju. Moja, ni dawa nzuri kwa mwili ambao unatoa harufu mbaya. Ili uweze kujitibu tatizo hilo, kama mwili wako unatoa harufu mbaya, nikwambie, tafuta ukwaju. Ukwaju, tunda la ukwaju. Lainisha vizuri huo ukwaju, kisha upakae kwenye maeneo ambayo yanatoa harufu mbaya, labda ni kwenye makwapa, kwenye sehemu nyeti na sehemu yoyote ile ambayo inatoa harufu mbaya mwilini mwako. We pakaa ukwaju, itakwenda kuondoa changamoto ya mwili kutoa harufu mbaya. Mbili, ukwaju husaidia kupunguza uzito au unene mwilini. Ukinywa juisi ya ukwaju kila asubuhi, utaanza kuona ukipunguza uzito au unene kwa urahisi, tena bila kuchoka kwa kufanya mazoezi. Jizoeshe kunywa juisi ya ukwaju kila asubuhi. Hii itakwenda kusaidia kupunguza uzito au unene kwa urahisi. Lakini tatu, kuboresha nguvu za kiume. Wanaume wanashauriwa kunywa juisi ya ukwaju asubuhi na jioni ndani ya wiki mbili, yani siku 14. Hii itakusaidia uweze kuimarisha tendo la ndoa. Ni njia salama kwa sababu ni matunda yanayoweza kupatikana kwa urahisi sana. Yashauriwa badala ya kunywa dawa za kurusha roho, dawa zenye kemikali lukuki na mwisho wa siku kudhuru mwili wako na wengine kufariki dunia. Yashauriwa mwanaume kunywa juisi ya ukwaju asubuhi na jioni. Ndani ya wiki mbili tu itakwenda kusaidia kuimarisha tendo la ndoa. Nguvu za kiume zitakwenda kurejea. Manufaa mengine ya juisi ya ukwaju. Ukwaju una antioxidant ambazo zinasaidia kupigana na saratani. Lakini pia ukwaju unakusaidia kuyeyusha chakula tumboni. Ukwaju pia unakusaidia kutibu matatizo ya nyongo. Juisi ya ukwaju pia hutumika kama kitu cha kustarehesha mwili. Ukwaju pia unapunguza kolesterol mwilini. Ukwaju pia unasaidia kuwa na moyo wenye afya njema. Naam, bila shaka umeambuambua mawili matatu kuhusu mti wa ukwaju. Ama kwa hakika nikwambie tu, anza kuanzia leo kutumia juisi ya ukwaju, utaona faida zake kemkem.